Tela. Lakini kipekee niwashukuru sana AMCOS ya Tumiliki kwa siku ya leo. Kama mnavyoshuhudia leo wanakabidhiwa hii trekta, ambayo hii trekta tunaamini kabisa itakuwa si tu kwamba itatengeneza imani kwa wanachama wa AMCOS, lakini pia itakuwa ni chanzo cha mapato kwa AMCOS yetu ya Tumiliki. Sisi kama benki NMB tuna mkakati wa kuweza kuwawezesha wakulima kwa kuwapa vitendea kazi. Vitendea kazi tunavyovitoa ni pamoja na matrekta, kuna yale maguta, kuna mashine kwa mfano kombaina. Zote hizo tunazitoa kwa ajili ya kuwezesha watu wanaofanya kazi ya ukulima kuweza kuweka mazingira mazuri ya kuweza kupata vipato, lakini kurahisisha hali nzima ya kilimo. Hii mikopo inapatikana kwa urahisi sana. Kinachotakiwa wewe uwe na kitu unachokipenda, mashine unayoipenda wewe, unakuja unaweka 10% tu ya chombo unachokitaji, na sisi tunalipa 90% na mnaweza mkamiliki, na baada ya hapo mnaweza kuanza kurejesha taratibu, na huku mkiendelea kutumia hicho kifaa kwa ajili ya kuongeza ufanisi hasa kwenye eneo la kilimo.
Leo hii niko hapa na furaha kubwa kukabidhiwa trekta ambayo mchakato wake tuliuanza tangu msimu wa 2024/25 na mpaka kufika sasa tumetimiza vigezo ambavyo walivihitaji benki na tumechukua hii trekta. Na sasa hivi tunaenda kufanya biashara na wakulima ambao wanatuzunguka kwenye Tumiliki yetu na wanachama pia. Lakini pia tutaondokana na zile haza ambazo tulikuwa zinatukuta, kwa sababu ushirika, ukiongelea ushirika una changamoto nyingi. Kimfano kama chama changu, kuna baadhi ya vituo vingine vina changamoto, barabara zake hazipitiki kwa wakati. Kwa hiyo unaweza kukuta unavyokuwa na mzigo kule kwenda kuutoa kuleta ghala kuu, unafanya process kubwa, na mwisho wa siku mkulima akakosa kuingia mnadani kwa wakati. Kwa tafsiri hii, sisi kama bodi tukaona changamoto hizi tunaweza tukazikava kwa namna moja au nyingine, kwamba tukichukua chombo kama trekta ambayo inapitika njia zote itatusaidia kwa namna moja au nyingine ili kusovu mzigo wa mkulima kufika kwa wakati mnadani.
Kwanza pongezi nizipeleke kwa watu wa NMB kwa sababu ni ngumu sana sisi kama chama kuipata milioni 69 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo NMB wametuwezesha 10% ya milioni 69 kama milioni 62 na laki moja hivi. Kwa hiyo kwamba tumeitumia changamoto inayotukabili katika eneo letu kata Miumo, kwa sababu tuna changamoto ya trekta hakuna. Kwa watu huwa wanatibua kwa matrekta kutoka maeneo nje, pia watu wanatibua kwa kutumia majembe ya mkono. Kwa hiyo hii ni fursa kupitia changamoto inayotukabili kata ya Miumo kwa ajili ya kilimo. Pia hii trekta itatusaidia kubeba mizigo kwa sababu sisi tunajihusisha na mazao ya wakulima, mfano ufuta, mbaazi na korosho. Kwa pia tutaweza kusomba mizigo yetu kwa wakati, kwa sababu maeneo yetu mengi jiografia ya Liwale ardhi yake ni mchanga. Kwa hiyo trekta ni mtambo ambao haukai sehemu yenye mchanga. Pia ni kitega uchumi katika chama, kwa sababu ushirika saa hizi tunatakiwa kuwekeza. Kwa sisi tumeanza kwenye kuwekeza kununua huu mtambo kwa ajili ya kutibua pia na kubeba mizigo.
NMB tunawashukuru sana kwa kutukabidhi trekta. Sisi matarajio yetu AMCOS ya Tumiliki, baada ya kupata trekta tuwahudumie wakulima ili wakulima watoke kwenye namba moja kwenda namba ya pili. Na baada ya hapo naamini wazi baada ya miaka miwili mitatu, naamini wazi Tumiliki uchumi uzidi kwenda mbele, sio kushuka, kurudi nyuma.